Mawakili wavutana uchunguzi wa mwanamke anayedaiwa kujinyonga mahabusu. Wakati mahakama ikitarajia kuanza uchunguzi wa tukio la Stella Moses aliyefariki dunia katika mazingira tata akiwa mahabusu Desemba 2020. Mawakili wa serikali wamekwamisha hatua hiyo wakisema wamechelewa kupata wito na kuomba wapewe nyaraka kuwasilisha majibu kinzani. Habari zaidi zinaeleza kuwa serikali imekwamisha mahakama kuanza uchunguzi wa kifo cha mwanamke aliyedaiwa kujinyonga akiwa mahabusu katika kituo cha polisi Mburahati, huku mawakili wa pande zote wakiingia katika mvutano mkali kuhusu hoja ya kuendelea au kuahirishwa kwa shauri hilo. Mbali na mvutano huo, wakili wa serikali Deborah Mushi ameibua mjadala baada ya kuomba wapewe nyaraka na muda wa kuwasilisha majibu, hali inayoonyesha kuwa alikuwa ajui chochote kuhusu hatua shauri hilo, huku pia akihoji sheria iliyowaruhusu waandishi wa habari kuingia mahakamani hapo kuripoti. Uchunguzi wa chanzo cha mwanamke huyo Stella Moses aliyefariki dunia katika mazingira tata akiwa mahabusu kituoni hapo ulitarajiwa Februari 15 mahakama ya Korona katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam. Hata hivyo, hatua hiyo ilikwama kutokana na serikali kutokuwa tayari. Uchunguzi wa chanzo cha kifo cha Stella aliyefariki dunia Desemba 20, 2020 katika mahabusu ya kituo hicho alichojisalimisha baada ya kupata taarifa kuwa alikuwa akihitajika kwa mahojiano unaofanyika kwa amri ya mahakama hiyo kufuatia shauri la maombi lililofunguliwa na familia ya marehemu. Shauri hilo la maombi ya jinai ya uchunguzi wa sababu ya kifo hicho namba 3 la mwaka 2022 lilifunguliwa na shemeji wa marehemu Stella Emmanuel Kagongo kwa niaba ya familia miaka miwili baada ya kifo hicho, ikipinga maelezo ya polisi kuwa alijinyonga. Wadaiwa katika shauri hilo ni mkuu wa jeshi la polisi Inspector General IGP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DZPC na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni RPC. Wengine ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Mburahati OCD, mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili MNH iliyofanya uchunguzi wa kitabibu na chanzo cha kifo cha marehemu, lakini haikuwahi kutoa taarifa ya matokeo ya uchunguzi huo, na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Uamuzi huo wa kukubali kufanya uchunguzi huo ulitolewa na hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga Desemba 19, 2022 na Februari 8, 2023. Mahakama hiyo ilitoa wito kwa pande zote kufika mahakamani hapo jana kwa ajili ya kuanza mwenendo wa uchunguzi huo, lakini tofauti na kilichopangwa kufanyika leo, wakili wa serikali Mushi alieleza mahakama kuwa alipata wito huo leo na kwamba nyaraka nyingine walikuwa hawajapeana na anaomba wapewe nyaraka hizi muda wa serikali kuwasilisha majibu kinzani. Wakili wa familia ya marehemu Peter Madeleka alikumbusha mahakama kuwa kwa mujibu wa wito, hatua iliyofikia kutekeleza amri ya mahakama ya kuanza kufanya uchunguzi na hivyo hapakuwa na cha nyaraka. Hata hivyo, wakili Mushi alieleza kuwa juu utaratibu unakuwaje na akaomba mwongozo wa mahakama. Katika mwongozo wake, hakimu Kiswaga akieleza kuwa baada ya amri ya mahakama sasa shauri hilo liko katika hatua ya uchunguzi na kuuliza kuwa ni nyaraka gani alizokuwa anaziomba na kama alikuwa na jalada la shauri hilo mkononi, na wakili Mushi akajibu kuwa hakuwa nalo.
Hivyo aliomba ahirisho na mahakama ipange tarehe nyingine, ikidai kuwa wakili aliyekuwa anasikiliza shauri hilo hayupo na kwamba yeye pia ana kesi nyingine ya mahakama kuu na anasubiriwa na jaji. Wakili Madeleka alipinga vikali hoja hiyo akidai kuwa utaratibu na sababu za kuahirishwa hatua hiyo ya uchunguzi uko kwenye sheria ya uchunguzi wa vifo tata kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza, na kwamba sababu zilizoelezwa na wakili wa serikali si miongoni mwa sababu zinazotakwa na sheria. Wakili Mushi alisisitiza hoja zake kuwa zinaeleweka na kwamba wakili Madeleka hakuwa na sababu ya kueleza yote hayo na kutaja vifungu vya sheria mbele ya waandishi wa habari. Baada ya mvutano mkali wa hoja, Hakimu Kiswaga katika uamuzi wake aliamua kuahirisha shauri hilo akisema kuwa kwa mazingira yaliyojitokeza, busara inamwagiza kuahirisha shauri hilo hadi tarehe nyingine. Hivyo alipanga shauri hilo kuendelea Machi 9, 2023, huku akisisitiza kuwa hilo ni ahirisho la mwisho na kwamba tarehe hiyo hatakubali sababu zozote za kuahirisha kusikiliza shauri hilo.